Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya Kesha la Asubuhi, ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo haya Kesha la Asubuhi, hii ikiwa ni Februari ya mwaka wa 2025. Mwezi huu tutaenda kujifunza mada kuu isemayo mwinue juu kama muumbaji. Katika siku hii ya kwanza kabisa ya Februari, yaani Februari 1, mada inasema sheria ya uzima kwa ajili ya ulimwengu. Hebu tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, asante kwa ajili ya siku hii ya leo. Ninalitukuza jina lako kwa sababu unatupenda na kutujali. Umetulinda, umetuongoza na umetubariki. Neema yako yatosha. Katika mwezi huu mwingine tunaalika uwepo wako uende pamoja nasi. Tunakushukuru kwani utafanya hivyo. Sio sisi tutakavyo, bali mapenzi yako yatimizwe katika jina la Yesu. Amina. Mada hii kumbuka yasema sheria ya uzima kwa ajili ya ulimwengu. Zaburi 102 aya 25 inasema, hapo mwanzo uliutia msingi wa nchi, na mbingu ni kazi ya mikono yako. Hapo mwanzo Mungu alidhihirishwa katika kazi zote za uumbaji. Ni Kristo aliyetandaza mbingu na kuweka misingi ya dunia. Ni mkono wake wa kuume ulioiweka dunia mahali pake penye anga na kutengeneza kwa ustadi maua ya kondeni. Milima waiweka imara kwa nguvu zako. Bahari ni yake, ndiye aliyeifanya. Zaburi ya 65 aya 6, Zaburi ya 95 aya 5. Ni yeye aliyeijaza dunia kwa uzuri wake na anga kwa wimbo. Tena katika vitu vyote duniani, angani na kwenye mbingu, aliandika ujumbe wa upendo wa Mungu. Sasa dhambi imeharibu kazi kamilifu ya Mungu. Licha ya hivyo, mwandiko huo unadumu. Hata sasa viumbe vyote vinatangaza utukufu wa uzuri wake. Hakuna chochote isipokuwa moyo wa kibinafsi wa mwanadamu kinachoishi kwa ajili ya chenyewe. Sio ndege anayepasua anga wala mnyama anayetembea kwenye nchi asiyetumika kwa ajili ya uzima wa kingine. Hakuna hata jani la msituni au jani la ardhini lisilo na huduma yake ya kufanya. Kila mti na kichaka na jani humimina vitu vyake vya asili vya uzima, ambavyo bila ya hivyo hakuna mtu wala mnyama ambaye angeishi. Na kwa upande wao, mwanadamu na mnyama hutoa huduma kwa uhai wa mti, kichaka na jani. Jua linaangaza mwanga wake ili kufurahisha sayari maelfu. Bahari yenyewe, chimbuko la chemchemi na vijito vyote, inapokea mifereji kutoka kila upande, lakini inapokea ili itoe. Ukungu unaopanda kutoka katikati yake unashuka kwa namna ya mvua kwa ajili ya kuimwagilia nchi ili ipate kutoa machipukizi. Malaika wa utukufu wanapata furaha yao katika kutoa upendo na uangalizi bila kuchoka kwa watu walioanguka na wasio watakatifu. Nafsi za kimbingu zinavuta mioyo ya wanadamu. Wanailetea dunia hii iliyo gizani nuru kutoka kwenye nyua za mbinguni. Kwa huduma ya upole na uvumilivu, wanakuwa wakipita kwenye mioyo ya watu, kuleta waliopotea kwenye ushirika na Kristo, ambao ni wa karibu zaidi kuliko wao wenyewe wanavyoelewa. Lakini tukiachana na mawasilisho yote madogo, tunamtazama Mungu katika Yesu. Tukimtazama Yesu tunaona ya kwamba kwa Mungu wetu kutoa ni utukufu. Kristo alisema, sifanyi neno kwa nafsi yangu, kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba. Wala mimi siutafuti utukufu wangu, bali utukufu wake aliyenituma. Katika maneno haya imewekwa kanuni kuu iliyo sheria ya uzima katika ulimwengu. Kristo alipokea vyote kutoka kwa Mungu, lakini alichukua ili atoe. Hivyo kwenye nyua za mbinguni, Katika huduma yake kwa viumbe wote walioumbwa kupitia kwa mwana mpendwa wa Mungu, uzima wa Baba unatiririka kwa wote. Kupitia kwa mwana unarudi kwa njia ya sifa na huduma za furaha, wimbi la upendo hadi kwa chimbuko kuu la yote. Kwa namna hiyo pia, kupitia kwa Kristo, mzunguko wa ukarimu unakamilika, ukiwakilisha tabia ya mtoaji mkuu, kanuni ya uzima. The Desire of Ages, ukurasa wa 20 na 21. Hii ni Februari 1, mada ikisema sheria ya uzima kwa ajili ya ulimwengu. Na kwa nukta hiyo ndio tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Mungu atubariki sote na karibu tena.